Wakenya, Wakenya, tulisema ni kuambiana ukweli na ni ukweli mbele za Mungu. Hata rais mwenyewe anajua hivyo. Tunataka tuseme hivi, wenye wanasema sijui challenges, sijui saa hii wakati huu kuna challenges, sijui challenges, challenges. Wacheni niwaambie, kila rais anakutanga challenges zake na uanga ana deal na challenges zake yeye mwenyewe na ile wisdom yake. Sasa tuanzie pale mwisho. Wacheni kusema kulikuwa na Jomo, sijui kulikuwa na Moi, sijui kulikuwa na Kibaki, kulikuwa na Uhuru, sijui na nani. Sasa hebu tusikizane hapa. Niwaambie sasa historia. Mimi ni millennial. I'm not a Gen Z but I'm a millennial. So tulikuwa tunajua vile kilikuwa kinaendelea tangu pale mwanzo, pale mbele kidogo. Kulikuwa hivi sasa. Wakati wa Jomo Kenyatta, isipokuwa ni ile vitu sijui walienda wakarushia nani mzee Jomo Kenyatta mayai yenye imeoza na huko, na akasema isipokuwa ni urafiki yangu mimi na wewe Jaramogi, ungeona cha mtemakuni. Wacha sasa tufikishie hiyo hapo. Twende sasa ya pili, wakati wa Moi. Wakati wa Moi ile ugaidi sasa ilianza wakati mzee Jomo Kenyatta alikufa. Kukakuja ile kikundi ilikuwa na wenye watu wako tu kwa sahi kwa serikali walikuwa kwa hiyo kikundi YK92. YK92, na kuambia kama nyinyi hamjawahi ona mambo ya vita mahali kunatoka moshi kila wakati. Hiyo kikundi ilikuwa inatumiwa vibaya wakati huo. Wa YK92 sasa hao vijana walikuwa wanaenda na viongozi tu bado wao wako huku tu. Wakati hata wengine walikufa. By the way hata hawako hai. Hata unaweza shindwa mtu anafanyanga maovu ndio afaidike na nini. Ndio hao unasikia tu nduru. Sisi tulikuwa tunavalishwa nguo ya wasichana kwa sababu walikuwa wanajua vijana ndio walikuwa target. So tulikuwa tunavalishwa nguo za wasichana tukiwa watoto. Sasa tunachanganyishwa pamoja, tunawekwa kwa kanisa. And that is why unaona hata Kiambaa walikuwa wanajua watoto walikuwa wanapelekwa huko kwa makanisa. Sasa tulikuwa tunasikia nduru, hatukuwa tunalala na amani. Wakati wa Moi. Na ni kwa sababu ya hiyo kikundi ya Y92, YK92. Tukatoka hapo. Wakati sasa tukaelekea wakati wa Kibaki. Kibaki akapigiwa kura na saa hiyo alikuwa amepata ile ajali. So Kibaki alichaguliwa akiwa kwa wheelchair. By the way, for your information kama hamjui, Kibaki alichaguliwa akiwa kwa wheelchair. Wakati sasa alichaguliwa, kukaanza tena sijui nini, tunataka tujue nini, kukatoka tena ile tukatokea tena ile vurugu. Vurugu mingi sana by the way, mpaka Kofi Annan akakuja. Wengine tu bado wako kwa hii serikali na wanajijua. Wakaanza kusema sijui Kofi Annan amekosa sijui kazi ya kufanya, ndio manake anakuja tu Kenya, kazi yake tu ni kurandaranda. Na hiyo bado hizo clips ziko. Na watu wanajua na nyinyi wenyewe mnajijua. Sasa ikakuwa huyo mzee amehangaishwa. My friend, hata huyo mzee apumzike tu pema peponi, kwa sababu hata ndio alileta hii ajira ya mambo ya pikipiki, hata hizi barabara mnaona. Akiwa tu vile na hiyo kusumbuliwa kote. Wakati tena wa Uhuru, Uhuru ndio sasa huyo sijui nini, Raila akaleta zile vurugu kuchoma sijui nini, maandamano kila wakati, mpaka akafika mahali anajiapisha. Wacha ndio tukwambie wewe Raila uko na bahati, kwa sababu kama ni ya yenye regime yenye iko sahi, wewe tungekuwa tunasikia wewe uko mzoga, wewe unajiapisha. Kama Riggy G anaambiwa anataka kupindua serikali na Riggy G ana makosa, Riggy G anasema ni one term, asemi ati ata ni half term ama kupindua serikali, hapana. Kama ni sahi wewe unajiapisha, wewe uko na bahati ulishikana na ile regime yenye iko. Haya, sasa hii badala uende useme ukifungua zile manyumba za askari sijui utatue shida, wewe kazi yako ni kusema watu wapigwe risasi za miguu. Yaani bwana, hata tunashangaa tuko Kenya gani? Seriously. Kila mtu rais atatue nini na wisdom yake, atatue shida yake na hizo challenges. Yeah,